Utakuja kushtuka mpaka hali hii itaanza kutokea ndani ya mwili wako, na kibaya ni kwamba hii hali inawatokea wanaume wengi pasipo wao kujua. Ipo hivi, kawaida uvimbe wa saratani unavyozidi kuongezeka huwa unahitaji vitu viwili. Kitu cha kwanza unahitaji virutubisho, lakini pia kitu cha pili unahitaji hewa ya oksijeni. Sasa kutokana na kwamba uvimbe unahitaji hewa ya oksijeni pamoja na virutubisho, huwa unatengeneza mishipa mipya ama mishipa ya ziada ya damu ili uweze kujipatia virutubisho. Na kitendo hiki cha uvimbe kuamua kujitengenezea njia mbadala yeye kupata virutubisho pamoja na hewa ya oksijeni inaongeza hatari zaidi kwa mwanaume mwenye tatizo la saratani ya tezi dume. Na hapa unaweza ukaweka hatari ya wewe kupata saratani kwenye mishipa ya damu. Kumbuka kwamba mwanaume yeyote ambaye anakabiliwa na changamoto ya tezi dume, hata kama ni uvimbe wa tezi dume wa kawaida, ushauri ambao utaweza kukusaidia na kukuondoa katika janga hili la saratani ya tezi dume ni wewe kuchukua hatua haraka kupata msaada wa haraka. Sio kwamba wenye saratani hawawezi kupona changamoto yao. Ukiwahi tatizo hili ni rahisi sana kutibika, lakini ukiendelea kuchelewa ndivyo itakavyoendelea kuweka ugumu pamoja na gharama kubwa katika kupata matibabu. Chukua hatua, linda afya yako.